Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya 4 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe mahususi wa Dominika ya leo ni kwamba heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na sasa tuangalie somo la kwanza. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 aya ya 3 na sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13. Nabii Sefania aliishi na kuhubiri katika utawala wa Yuda kati ya mwaka wa 640 hadi mwaka wa 620 kabla ya kuzaliwa Kristo. Aliishi kipindi cha Mfalme Yosia ambaye alikuwa ni mwema. Mfalme Yosia alikuwa na watangulizi wawili ambao walikuwa ni wafalme vituko kwa taifa la Yuda. Alikuwa Mfalme Manase pamoja na Mfalme Amoni. Wafalme hawa walitenda yaliyo maovu mbele za Bwana. Walikuwa na makosa matatu makubwa. Kosa la kwanza, waliweka sanamu katika hekalu la Yerusalemu pamoja na makuhani wa uongo wa kutolea sadaka miungu ya uongo. Kosa la pili, kipindi chao kulikuwa na ufisadi mkubwa katika taifa. Watu walinyanyaswa sana. Na kosa la tatu, waliua watu wasiokuwa na hatia. Mfalme Yosia alipoingia madarakani mwaka 640, alianza kulisafisha hekalu la Yerusalemu kwa kuondoa sanamu zote zilizokuwa kule ndani, na wale waliokuwa manabii pamoja na makuhani wa uongo aliwaangamiza wote. Katika hali kama hii, mafisadi waliowekwa katika utawala na watangulizi wake, yaani Mfalme Manase pamoja na Mfalme Amoni, walimchukia sana Yosia, hata walitaka kumwangamiza. Ukirejea katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 na 22 utaona maovu ya Mfalme Amoni na Manase pamoja na marekebisho mengine mengi aliyoyafanya Mfalme Yosia. Basi katika mazingira haya ya mafisadi na watu waliokuwa mwanzoni wakifurahia maisha mazuri lakini ya ukandamizaji, basi wakamchukia Yosia. Na hapa neno la Mwenyezi Mungu linamjia Nabii Sefania, naye anawaandikia akiwaambia, mtafuteni Bwana enyi wanyonge wa nchi mnaoshika sheria yake, tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu, labda mtakuwa salama siku ya hasira ya Bwana. Wanaambia watafute haki, watafute unyenyekevu. Ni akina nani hao? Ni wale ambao walikuwa katika serikali ya Amoni pamoja na Manase. Yosia kama Yosia alikuwa ni mfalme mwema. Tunapata fundisho gani katika somo hili? Somo la kwanza linatupa fundisho moja kubwa. Tujiangalie sana umaarufu, vitu mbalimbali ambavyo tumevipata kwa njia isiyo sahihi, pamoja na kuwaua watu wengine kutatufanya tusiingie katika ufalme wa mbinguni. Injili ya leo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Baada ya Yesu kushuka kutoka mlimani alikokuwa akisali, basi alitoa mafundisho ambayo ni muhimu sana na yanachukuliwa kama katiba ya Wakristo ya kwenda mbinguni. Mafundisho hayo ni heri 8. Na tuangalie zaidi heri ya kwanza, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao, kwa sababu heri hii inaunganisha somo la kwanza, wimbo wa katikati, pamoja na Injili. Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Umasikini wa roho sio umasikini wa mali. Mtu aliye masikini wa roho ni mtu anayetambua kwamba kuna Mungu, iwe kwamba ana vitu au hana vitu, lakini kwamba anatambua kuna Mungu na anaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu za Mwenyezi Mungu. Huyo ufalme wa mbinguni ni wake. Katika maisha yetu tunaalikwa tusinaswe na vitu vya ulimwengu huu hata tukamsahau Mwenyezi Mungu. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza aya 26 hadi ya 31. Somo hili linahitimisha kilichoandikwa katika somo la kwanza na somo la Injili. Mtume Paulo anatueleza kwamba Mungu aliwachagua wanyenyekevu, watu ambao wanajisifia uwepo wake kama Mwenyezi Mungu, wala hakuwachagua watu wenye hekima za ulimwengu huu ili waweze kumtangaza na kuwa wafuasi wake. Sasa Wanyenyekevu au maskini wa roho ni watu ambao wanakinzana kwa namna moja ama nyingine na hekima za ulimwengu huu. Watu waliokuwa na hekima za ulimwengu huu ni mfano Mfalme Amoni pamoja na Manase. Wao waliabudu sanamu. Hizo ni hekima za ulimwengu huu. Vivyo hivyo watu wanaowaendea wachawi, waganga, wapiga ramli, hao ni watu ambao wanaendea katika hekima za ulimwengu huu. Anayeenda katika hekima ya kimungu anamwamini Kristo kuwa mkombozi wa ulimwengu. Watu wanaoenenda katika hekima za ulimwengu huu, wao ni mafisadi. Wanafikiri wizi na kujipatia fedha katika mazingira ambayo sio mazuri, basi wamekuwa na akili sana. Lakini watu ambao wanaenenda katika hekima za kimungu wanaishi kwa haki, wanajitafutia ile iliyo haki yao. Katika mojawapo ya heri 8 za Yesu, basi haki ni tunda la hekima ya kimungu. Watu wa hekima za ulimwengu huu wanaua watu wasio na hatia, au pengine watu wamegombana kidogo tu wanachukua hatua za kuua. Lakini watu wa hekima ya kimungu husameheana. Ukirejea katika heri, heri wapatanishi, maana hao basi wataitwa wana wa Mungu. Kwa Mtume Paulo anahitimisha kwa kuunganisha kilichoandikwa katika somo la kwanza na somo la Injili. Na sasa tuangalie mafundisho au mambo manne makubwa ambayo tunapaswa kujifunza katika Dominika ya leo. Jambo la kwanza, hatujakatazwa kufanya kazi, tufanye kazi, lakini tunapofanya kazi tutambue kwamba kuna Mungu. Jambo la pili, tuwe viongozi, lakini tunapokuwa viongozi tutambue kwamba kuna Mungu kama vile Mfalme Yosia. Tusiwe kama Mfalme Amoni au Manase. Jambo la tatu, tujisifu kwa ajili ya huduma zetu tunazozitenda kwa Mungu na kwa binadamu wenzetu, sio kwa ajili ya huduma zetu kwa vitu. Hapana, huduma zetu kwa Mungu na kwa binadamu wengine, kwamba tumeenda kanisani, tumesali, tuna sababu ya kimsingi ya kujisifu kwamba tumetekeleza ulio wajibu wetu, tumetoa zaka, tumewasaidia wahitaji mbalimbali, tumekuwa watu wa haki, tumekuwa wapatanishi. Tujisifu kwa matendo kama hayo, lakini sio kwa matendo ya kifisadi, ya kuua wengine, au kwa matendo ya kuabudu sanamu. Jambo la nne na la mwisho, tutambue kwamba katika ulimwengu huu vitu vipo vingi sana, lakini vitu havimsaidii mtu wakati wa changamoto. Pesa ni kitu, lakini mtu anapoumwa pesa haimsaidii. Anayeenda kumsaidia ni daktari. Kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura 38 aya ya kwanza, ni daktari. Kwa mfano, mtu umelazwa kitandani sasa, tunaweza tukaleta milioni 5 tukakuwekea hapo pembeni tukwambie sasa hiyo ikuponyeshe. Haiwezi kukuponyesha. Anayesaidia ni daktari, lakini anayeponyesha mwisho wa yote ni Mungu, sio vitu. Mtu akipata ajali, ajali ya gari, ajali ya bodaboda na kadhalika, vitu haviwezi vikaja vikamuokoa. Atakaye kuja kumuokoa ni mtu mwingine, ni mwanadamu mwingine. Inapotokea misiba, tauni mbalimbali, vitu havimuokoi mtu. Inaweza ikatokea kwamba eneo fulani kuna vita, kunaweza kukawepo ndege au magari tu mazuri, lakini kama mtu hajui kuendesha hilo gari haliwezi likamuokoa, ni mpaka aje mtu asaidie. Kumbe ndugu zangu, katika Dominika ya leo tunaalikwa kwa namna moja ama nyingine tuwe maskini wa roho. Na kuwa maskini wa roho sio kuwa maskini wa vitu, bali ni kutambua kwamba kuna Mungu na kuishi kwa mujibu wa sheria na taratibu za Mwenyezi Mungu. Tusiviweke vitu vya ulimwengu huu kama kitu cha kwanza kabisa katika maisha hata tukamsahau Mwenyezi Mungu. Na kutakia Dominika njema na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikushukia na kubaki nawe daima.